Yetu ya elimu, hiyo shule haina laboratory. Nimewaambia watafute milioni 6 wakuja ajenge laboratory ya watoto wa hapa Njiru, ndio watoto wa hapa wapate mahali pazuri pa kusoma. Jameni, munajua elimu ndio inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wakipata elimu wanakuwa sawa, na nia yangu ni kuweka usawa katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana jameni? Mimi vile vile nitazunguka hii Kasarani yenu mpaka tuhakikishe ya kwamba Kasarani hii inabadilika. Jambo la pili, mimi nimekuja hapa Kasarani ni kwa sababu ya mambo ya maji. Hii Kasarani imeteseka miaka nyingi, haina maji. Niliwaeleza ya kwamba tutaweka mpango mzuri ya maji. Sasa ile Northern Collector Tunnel tumekamilisha. Tumeunganisha mfereji mkubwa kutoka kule Kasarani na inatembea mpaka Embakasi. Na hiyo mfereji sasa inaanza kule Kamulu, imeanza kuwekwa maji kwa manyumba. Mimi nitarudi hapa wakati in the next 6 months, wakati hiyo maji yote imesambazwa Kasarani hii, ndio watu wa Kasarani wawe na maji. Muache kukunywa maji ambayo inaharibu meno yenu na inaharibu afya yenu. Muwe na maji safi kama ya mji wa Nairobi. Ni kweli ama si kweli bwana? Tunaelewana? Vile vile hii Nairobi sehemu hizi, hasa sehemu ya Eastlands, hii constituencies ya Eastlands haijakuwa na mambo mawili tena muhimu, barabara na vile vile mambo ya sewage system. Tumekamilisha sasa mambo ya sewage system, mimi naenda kuifungua leo ili maji taka yote ya Kasarani ya Embakasi constituency zine sasa iko tayari, ndio tuondoe maji taka, muishi katika mazingira ya sawasawa. Kasarani hoye! Kasarani hoye! Njiru hoye! Jambo la tatu, tulikubaliana tupange ajira ya wa vijana. Vijana wa Njiru muko? Vijana wa Njiru muko? Vijana hoye! Sikizeni vijana, sawa sawa. Sikizeni vijana wa Njiru. Mimi siongei hapa siasa, naongea mambo ya maisha yenu. Hii Nairobi hii, jana, juzi, Jumatatu, leo nitaanzisha miradi mbalimbali ya affordable housing. Mwisho tutakuwa na nyumba 100,000 tunajenga katika Nairobi hii. Na hizo kujenga hizo manyumba 100,000 inahitaji vijana zaidi ya 50,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa hapa Njiru munisikize kwa makini. Kazi haiwezi kukufuata nyumbani, lazima ujitume. Ama namna gani bwana? Si namna hiyo? Si lazima ujitume. Sasa umesikia, hata leo naenda kuanzisha program ya affordable housing ya nyumba karibu 5,000 leo. Mujipange hapo kwa affordable housing. Pale inahitaji engineer, tunahitaji plumber, tunahitaji mason, tunahitaji carpenter, tunahitaji electrician, mtu ya mkono, mama wa kutengeneza chakula, kila mtu tunahitaji huko. Sasa wewe si uende ujipange hapo na ajira bwana, ama namna gani? Kama wewe si engineer, si unaweza kufanya ya plumber? Na kama wewe si plumber, si ufanye ya mkono? Si kazi ni kazi? Ama tulisema namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Jambo la nne, Njiru munisikize. Vijana hoye! Hii Nairobi iko na vijana wengi ambao bado hawana ajira. Ni kweli ama si kweli? Jumatatu, nataka msikize watu wa Njiru. Sawa sawa. Hii Jumatatu pale Kamukunji nilianzisha program kubwa ya mambo ya Nairobi River Regeneration, na mulisikia nikisema tayari tuko na vijana 22,000 wanafanya kazi hiyo ya Nairobi River Regeneration. Lakini kuanzia mwezi ujao tutaajiri vijana mpaka wafike 50,000. Vijana wa Njiru, nataka mnisikie vizuri, nirudie tena, mwezi ujao tunaajiri vijana ifike 50,000 wa Nairobi River Regeneration. Na nimekubaliana na huyu Karauri mbunge wenu. Nyinyi vijana, vijana hoye, vijana hoye.
Hiyo mpango ya Nairobi River Regeneration, tunataka kupanga Nairobi River iwache kuwa sewage, iwache kuwa na solid waste. Tuondoe solid waste, tujenge sewer line kilomita 60, tuhakikishe ya kwamba tunapanua hiyo river, hiyo mto, tuhakikisha kwamba tuna deepen hiyo mto na tunajenga nyumba zingine 50,000. Wale watu wote ambao walitoka kutoka riparian reserve, nyinyi ndio mtakuwa wa kwanza kupatiwa hizo nyumba ya social housing, na tuko na jina ya kila mtu ambaye alitolewa kwa mto pale, ambaye alitoka kwa sababu ya mafuriko. Tutaanza na nyinyi wakati tunapatiana social housing ambazo tunaanza sasa kujenga. Nairobi hoye! Mimi nawaulizeni jameni, sawa sawa, si tulikubaliana tufanye kazi? Vile vile nimekubaliana na mbunge wenu huyu Bwana Karauri, bado tuko na sehemu nyingi iko na giza hapa Nairobi, hamuna stima ya kutosha. Now we have agreed on a program ambaye itahakikisha sehemu hii ambayo iliwachwa nyuma pia inawekwa stima, na kuna barabara nyingi hapa ambazo hazijashughulikiwa. Mimi nimekubaliana na governor, nimekubaliana na hao waheshimiwa, tunawapatia shilingi bilioni 2 kutengeneza barabara ndogo ndogo za hapa Nairobi zikiwemo za Kasarani. Nyinyi mnanielewa my friends? Tuko pamoja? Nasikizeni marafiki zangu, si tunaelewana jameni? Si sasa ni 2025, si uchaguzi itakuwa 2027? Si nyinyi ndio mtaamua kulingana na ile kazi mtu amefanya? Si nyinyi ndio mtaamua kulingana na ile kazi mtu amefanya? Sasa kila mtu afanye bidii. Mimi kazi yangu mimi nitafanya, nitapanga ajira ya hawa vijana, nitapanga barabara zenu, nitapanga maji, nitasomesha watoto wenu, nitajenga madarasa. Tukutane 2027 na wale wako na maneno. Si nyinyi ndio mtaamua? Na kila mtu anapimwa na kazi yake, ama namna gani, watu wa Njiru? Mimi nataka niwaambie hivi vile vile, mimi nimesema hivi kwa sababu naamini kwa usawa na naamini ya kwamba kwa umoja ya Wakenya. Nimesema ya kwamba tuungane chameni. Waswahili wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ni kweli ama si kweli? Ndio nimesema serikali ya Kenya inatoshea wananchi wote wa Kenya, inatoshea jamii zote za Kenya, na serikali ya Kenya ni ya watu wote wa taifa letu la Kenya. Na ndio mimi nawaambia, sio lazima jamii moja itoke ndio ingine ipate nafasi. Sisi wote tunaweza kupata nafasi katika serikali hii ya Kenya. Inatoshea jamii zote za taifa letu la Kenya. Na ndio tumekubaliana na viongozi wote akiwemo former Prime Minister Raila Odinga, tumekubaliana ya kwamba hakuna haja ya siasa ya ukabila ama dini ama migawanyiko ama ubaguzi ama chuki. Sisi wote tuungane kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Na mimi nawaambia watu wa Njiru, mimi nitasimama kidete kuunganisha wananchi wote wa taifa letu la Kenya. Tuweke umoja, tuondoe ubaguzi, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, tuondoe ukabila, tuhakikishe Kenya inatembea pamoja. Watu wa Njiru, jameni, mimi nawauliza kwa unyenyekevu, mkubali tutembee hii safari pamoja ya kuunganisha Wakenya. Mnasemaje watu wa Njiru? Tuko pamoja? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Wale wanasema tuungane. Mimi nakubaliana na nyinyi, kuungana ndiyo mapenzi ya Mungu. Na mimi nawaambia jameni, mimi nawaeleza without fear of any contradiction, I want you to tell you the great people of Njiru and Kasarani, we are one nation, we are one people, and it is my responsibility, it is my duty as the leader of this country to unite all communities in Kenya, work with all leaders in Kenya, work with for all citizens of the Republic of Kenya, because that is what will make us stronger.
As a nation, we must avoid the things that divide us. And I am going to be firm, I am going to be forthright in uniting the people of Kenya. Na mimi nawashukuru sana, mnakubali tuunganishe taifa letu la Kenya. Njiru hoye! Njiru hoye! Kasarani hoye! Mimi niko hapa na viongozi wengi. Niko kwanza na naibu wa rais Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki awasalimie.
Wewe wa Kasarani oye! Kasarani oye! Leo tumekuja hapa kusindikisha rais katika shughuli ya mambo ya maendeleo. Rais amekuja hapa maendeleo ya Nairobi na maendeleo ya Kasarani. Mnaunga mkono rais? Mna support rais aendelee na mambo ya maendeleo, ajenge shule zetu, atuongezee maji, atujengee masoko, wanabiashara wetu wapate mahali pazuri. Rais anataka Kenya yote kusiwe na nafasi ya watu ama sehemu yoyote kubaki nyuma, si namna hiyo? Jambo la pili ni kwamba rais anakazana serikali kuhakikisha kwamba kuna nafasi ya kutosha ya vijana yetu kupata ajira. Hii program ya affordable housing, ujenzi wa masoko, Nairobi River Regeneration, hizi ni kazi ambazo vijana wetu watajisaidia nazo ili kusiwe na watu ambao ni wengi ambao hawana kazi katika sehemu yetu ya Nairobi na katika Kenya yetu nzima. Kwa hivyo sisi kama serikali tunajitahidi kuhakikisha kwamba mahali popote pale ambapo kazi inapatikana, iwe ni mahali pa kusaidia mwananchi. We are trusting that we will create short-term jobs, mid-term jobs, long-term jobs, wherever we can find a job for the young people of Kenya, including digital jobs, to make sure that everyone has a chance. Mwisho kabisa, mumesikia rais amesema hataki sehemu yoyote ibaki nyuma, hataki jamii yoyote ibaki nyuma. Tunataka nchi yetu iwe moja, na hii Kenya inatutoshea sisi zote. This country is enough for all of us. We need to unite and have one country, one Kenya, without any discrimination on basis of religion, on basis of ethnicity, until we make sure that we are all united. Kasarani oye!
Oye!
Asanteni sana.
Aya, wacha nimpatie Mheshimiwa Sakaja, gavana wetu wa jimbo la Nairobi.
Aya, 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 Njiru oye! Kule nyuma tusalimiane kwa hewa. Njiru, mnajua tunawapenda sana. Mimi nawapenda na wadhamini na walombo tov. Njiru wapi Mbwekse jameni ya Njiru? Mbwekse iko wapi? Wapi Mbwekse? Kwanza watu wangu wa Njiru na Wakasa na pia wale wametufuata kutoka kule Embakasi East, nawaambia asanteni. Nyinyi hamjai niachilia na hamjai achilia rais, na mlinishikilia tangu Senate ya governor na Mungu mbele, si ndio hiyo? Nawashukuru sana kwa vile mmekaa na amani na pamoja. Nataka tushukuru rais wetu. Rais wetu ameweka maanani sana mji wa Nairobi. Rais wetu ametusaidia mambo ya madarasa, alituongezea 1 billion kama Nairobi County. Tumpigieni makofi rais wetu, kwa sababu wanajua watoto wetu wengi Nairobi hawajakuwa wanaenda kwa mashule vizuri, si ndio? Na yeye akiongeza madarasa, mimi naongeza dishi na county. Watoto wetu wanakula na shilingi 5 peke yake katika shule zetu, si ni sawa? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee. Wale wanafikiria ni mchezo hawajui kile kitu mwananchi anapitia.
Hawajui kile kitu mwananchi anapitia, najui kile kitu mtoto anapitia. Hata kwa wazazi wengine hiyo shilingi 5 ni ngumu kupata, lakini tumesema watoto wetu hata wasipokuwa nayo, kila siku watapata chakula ambayo inatosha na chakula ambayo ni moto, kwa sababu hawa ni watoto wetu, si ni sawa? Jambo la pili, Excellency, asante sana, umerudisha presha chini. Watu walikuwa na wasiwasi ya kufurushwa kwa mashamba yao na kwa manyumba yao. Tumesema hakuna mtu atatolewa kwa shamba yake, hakuna mtu atatolewa kwa boma yake. Niwekana wale wamiliki, tumekubaliana vile watapata loans, watu walipiwe, wameniletea subdivision. Kama iko sawa, nikiangalia mzuri, mimi nitaipitisha ile 300 million wanilipe baadaye, si ni sawa? Njiru we, Njiru tibim, Njiru tiarara. Mnapenda rais wetu? Mnampenda? Mliona juzi ameshikana na Raila Amolo Odinga. Inaweza haiwezi? Inaweza haiwezi? Waendelee wasiendelee? Your Excellency, nikienda kumalizia, tunakuomba kwa sababu mimi nafanya connection za maji hapa, maji ambayo hawajaipata. Tunakushukuru kwa vile umetusaidia na Northern Collector. Tunakuomba mambo ya title deeds. Title deeds imekwama sana kule juu, utusaidie watu wapate vyeti vyao vya kumiliki ardhi. Tuko na vijana wa Climate Works na tuko na vijana wa Green Army. Green Army niliandika vijana 3,500 Nairobi, wanatusaidia kusafisha. Sasa umeandika Climate Works ambao pia wanasaidia kusafisha. Naomba uongezee chapa kidogo, waongezee chapa, waongezee chapa, si ndio hiyo? Ili kila siku, Your Excellency, kitunguu inuke kwa nyumba na nyama inukie kwa nyumba kila siku, si ndio hiyo? Mwisho kabisa, Your Excellency, tuko nyuma yako, tuko nyuma ya broad based government na tuko nyuma yako. Asante sana, Your Excellency. God bless you.
Thank you. Wacha nimpatie mbunge wetu wa hapa Mheshimiwa Ronald Karauri. Wapi nduru ya mjumbe wetu Bwana Ronald Karauri?
Njiru, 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 mko poa? Niliwaambia nitaleta rais hapa leo. Rais amefika. Shida zetu Kasarani nzima ilikuwa imesahaulika. Kuna rais mmoja amefika hapa leo. Hizi shida zote tumekuwa tukiishi nazo zimeanza kuisha kutoka saa hii. Njiru, Njiru. Jambo la kwanza, hapa tumekuwa na shida kubwa sana ya mashamba. Tumewekwa kwa magazeti mambo ya Kirima, watu wamekosa usingizi wakiogopa kutoka kwa manyumba. Leo rais amekuja hapa, tutamuuliza ahakikishie watu wa Njiru nzima, sio Kirima peke yake, ya kwamba hakuna mtu atatolewa kwa nyumba yake. Jambo la pili, watu wa Kenya Power wanaenda wanatukatia stima, wanasema hatuna title deed ya shamba, na tumeishi hapo miaka 30. Rais, tunakuomba amrisha watu wa Kenya Power, kama mambo inatatuliwa, wawache watu wakae na stima, wakae na amani, wawache kukaa kwa giza tafadhali. Jambo lingine, Bwana Rais, hapa hatuna soko. Hawa mama wako hapa kwa barabara, ukitupatia nafasi kidogo tujenge kasoko, tutafurahia sana Bwana Rais. Ya mwisho kabisa, ya mwisho ni kukushukuru Mheshimiwa Rais. Niliambiwa mimi ni independent, ni kanisa nikitafuta kura, nikaambiwa hakuna maendeleo itakuja hapa. Tumejenga mashule, watoto wetu wamesoma, Na leo umefika, najua hayo mambo mengine yote tutatatua. Mungu awabariki sana na wapenda sana sana sana.
Asante.
Asante.
Asante sana mheshimiwa. Aya, niko na MCA wetu hapa Bwana Heho asalimie.
Wananjiru oye! Njiru oye! Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais, wakati ulikuwa hapa, kuna mambo mahali ulituacha, sio hapo tuko leo hii. Uliamrisha Mheshimiwa Gavana atuanzishie soko, tayari kuna soko tunajenga hapa. Wakati ulikuwa hapa Njiru, hatukuwa na barabara hata moja ya lami. Sasa tumeweka barabara moja ya lami inaitwa Makama, hapo economy ni 24 hours. Wakati ulikuwa hapa hatukuwa na barabara huko juu, sasa tuko nayo. Mheshimiwa Rais, ile kitu tunaomba, hii Njiru yetu ni kubwa sana, inatoshana karibu constituency mzima ya Embakasi Central. Mheshimiwa Rais, huku kwetu barabara za lami sisi tunaziona constituency zingine. Tungekuomba Mheshimiwa Rais, ukiwa umesimama hapa na kuvulia kofia kama amri jeshi mkuu, tupatie kilomita 10 peke yake ya barabara hapa Njiru, tuweze kujipanga nazo, tuweze kufungua ajira. Mheshimiwa Rais, wakati ulikuwa naibu wa rais, tunajua kulikuwa na issue ya shamba ya Waitiki kule Mombasa. Watu wetu hapa wanaishi kwa hofu kila siku ya kwamba Kirema atawafurusha, Obama Omega watafurushwa, Shiranga watafurushwa, Maili Saba watafurushwa, lakini leo wewe ndio uko na jawabu. Because what is good for the goose must be good for the gander. So tunakuomba Mheshimiwa Rais, ukiwa hapo mahali umesimama leo hii, vile ulifanyia watu wa Mombasa ukakompensate Waitiki, hata hapa kwetu Njiru saidia watu wetu na mashamba. Nikimalizia, Gavana Sakaja, niko na vijana wangu hapa. Hawa vijana wameshikana, wanataka kufungua viosk, na sio vibanda, ni viosk za maana. Tafadhali wafungulie TOL. Tafadhali hawa vijana wako na CBO za kuokota takataka, wafungulie shimo ambayo pia watakuwa wanafanya garbage collection. Mheshimiwa Rais, nikimalizia, kuna in the words of Don Carlos that it is true the road is long, but yes, I know I have to reach the end. You have to reach there. Thank you very much, Mr.
Asante.
President.
Thank you very much Mheshimiwa Heho. Bwana Heho hapa na mjumbe wenu wa Karauri wamesema kuhusu mambo ya mashamba. Nataka mnisikize vizuri watu wa Njiru. Sisi national government pamoja na county government tumeongea na jamii ya Kirima na tumesema mwananchi asifurushwe. Ile tutafanya ni vile tulifanya kule Waitiki. Mwananchi atapatiwa nafasi na taratibu ya polepole. Yule amejenga nyumba mzuri, tumpimie shamba yake, tumpatie title deed, alipe polepole bila ya kuharakishwa, bila ya kufurushwa. Tunaelewana jameni? Na tumekubaliana vile vile zile zingine zote, kwa sababu tunataka mwenye shamba pia asipotee, lakini yule anaishi pale pia apate nafasi mzuri ya kujisimamia mpaka tuhakikisha kwamba hakuna mwananchi anavunjiwa nyumba na hakuna mwananchi anafurushwa. Tumekubaliana. Jambo la pili, tumekubaliana ya kwamba sehemu hii ya Kasarani, especially hii Njiru yenu, hakuna, bado tuko na shida kubwa ya mabarabara, na nilikubaliana na mbunge wenu nitamuongezea milioni 250 ya kujenga mabarabara ndogo ndogo ya hapa Njiru na Kasarani. Na isipotosha, mimi bado niko area, nitapanga mpaka hii Njiru ibadilike. Mimi nawahakikishia watu wa Njiru, kazi mlitupatia mimi, huyu mjumbe wenu, gavana pamoja na MCA wetu, kama ni kujenga shule, tutahakikisha watoto wenu wanasoma, and we are going to make sure. Nimeajiri walimu 76,000 tayari ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma.
Tumejenga madarasa 14,000 in Kenya. Hapa Nairobi tunaongeza madarasa zaidi because all our children must go to school, kwa sababu hapo ndio usawa inapatikana. Na kazi ya matibabu, mimi nataka niwahakikishie CHPs, wale CHPs ambao walikuwa hawalipwi pale nyuma, sasa mimi na Sakaja tunawalipa CHPs karibu 8,000 katika Nairobi County hii, ndio watusaidie kwa mambo ya uuguzi ama matibabu pale chini. Na vile vile tumeweka bima mpya ya ambayo itahakikisha sio wale wenye kazi peke yake ama wale wenye uwezo peke yao ndio wanapata bima ya afya, hata mwananchi wa chini. Safari hii tumesema afya ni ya kila mwananchi, na ndio sababu mimi nawauliza wananchi wa Njiru, Nairobi na Kenya, kila mmoja wetu ajisajili ili tuhakikishe ya kwamba tunajua mambo yenu ya afya na tunawapangia madaktari wa kutosha, tunapanga madawa ya kutosha, equipment ya kutosha, ndio tuondoe matatizo ya wananchi kuuza mali yao ama kuuza vitu zao kwa kutafuta mambo ya afya. Kwa hivyo watu wa Njiru, mimi niko hapa na women rep wetu, jamani, wapa women rep asimame hapo. Mama wetu wa county, Mama Esther Passaris, awasalimie.
Kasarani hoye! Kasarani hoye! Rais, nataka kusema kitu. Sahii tukizunguka Nairobi, jana budget ya wamama ilikatwa na milioni nusu 500 million. Sasa kama budget imekatwa, hao vijana wangu hawawezi kupata pesa ya vikundi, hawawezi kupata pesa ya projects. Tafadhali uangalie sana vile hao vijana watapata ma projects, kwa sababu kila project inahitaji pesa. Vijana, tukae imara na tuangalie zile kazi rais ako nazo ya kusaidia vijana.
Asante.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Niko hapa na mama anaitwa mrembo anaitwa Karen Nyamu, awasalimie aseme tu jambo.
Kasarani hai! Leo rais yuko hapa kwa mambo ya maendeleo, kwa mambo ya madarasa yenu, kwa mambo ya ajira za vijana, kwa mambo ya affordable housing na kwa mambo ya barabara zetu. Ya pili, rais, hapa Nairobi tunaishi kabila zote bila ukabila, tunaishi kama ndugu na dada, na tunakushukuru kwa sababu ya hatua yako ya kuunganisha nchi hii. Tukae pamoja kwa umoja bila ukabila ya kidini ama ya kidini, ubaguzi wa kidini ama kiukabila.
Asante.
Nairobi tunasema tuko pamoja, tuko pamoja na rais.
Asante.
Asante sana.
Niko na mama mwingine mbunge wa kutoka kule Dagoretti North, anaitwa Mama Beatrice Elachi.
Aya, Wananjiru tusalimiane. Wananjiru hapa Nairobi tuko tuna jambo moja, ya kwamba tushikilie Mheshimiwa Rais ashikishe Wakenya wote. Kabila ni moja, nchi ni moja, na Kenya isonge mbele.
Asante.
Mbarikiwe sana.
Niko na Bwana Muchiri, deputy governor wetu wa hapa Nairobi, awasalimie Njoroge Muchiri.
Hamjambo nyote, hamjambo. Mimi langu Rais ni kukushukuru sana kwa kutumia muda wako wiki nzima kuleta maendeleo katika Nairobi na kutuunganisha sote, ndio tuendeleze maendeleo na especially mashule yetu ile tumeendelea. Tunakushukuru sana na uendelee hivyo hivyo. Asante sana.
Niko na mbunge wa Kibra anaitwa Bwana Orero, awasalimie. Simama hapo mheshimiwa.
Wangapi wanasema tuendelee na broad base? Tuone mkono, mkono, mkono. Na wangapi wanasema Karauri tano tena? Karauri tano tena. Asanteni sana.
Aya, niko hapa na Bwana Anthony Oluoch, mbunge wetu wa kutoka kule Starehe. Kule.
Njiru oye! Mimi nataka kusema jambo moja peke yake. Kwa mara mingi Nairobi ilikuwa imesahaulika, mambo ya vijana na mambo ya ajira. Sasa mambo ya nyumba, mambo ya regeneration imekuja kwa sababu ya affirmative action ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Asanteni sana mambo.
Aya, Niko hapa na mbunge wa Lang'ata, Mheshimiwa Jalango.
Jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba! Sisi tunakuambia rais, jinsi ulivyoshikana na baba Raila Amolo Odinga, endelea hivyo mpaka dakika mwisho, na tutaimaliza hii safari pamoja. Kasarani oye! Kasarani oye! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Aya, aya, aya. Basi mimi niko na Bwana Ongoro Wangoro hapa kutoka kule Embakasi, msalimie, na niko na wadosi wengine wengi. Niko na timu Wanyonyi, mbunge wa Westlands yuko area. Timu Wanyonyi yako hapa pamoja na sisi na wale wengine wote. Watu wa Njiru, mimi nataka niwaambie asante sana kwa kutukaribisha hapa. Tutawafanyia kazi, tunawapenda.